Accompanied by
JB Kenyan Star.
my Mudaku.
Hiyo so. Mdaku inakuwa ya mama yao. Si tupeleke kwa topic.
Anyway, topic tuko nayo leo ni ya P. As you can see, tumeweka mpaka channel yake.
Na ameenda hata kama hajaweka kitu, imagine 1.09.
This imagine 1 point amenishinda na mimi niko na record nini gossip record iko na kitu.
Hey, itabidi umerepiwa na Willy Paul ndio channel yako inuke sasa.
Itabidi pia mi niseme Moshele nimerepiwa, nianze hiyo kiki.
Sasa umerepiwa, Naona kurepiwa inaleta nini subscribers vibaya sana.
Sina yeah, mimi kenye inanisha, how do you think about this story? Hebu kwanza licho.
Kwanza si by the way, okay, like kusema ukweli vile niliona akiexplain maybe inaweza kuwa ukweli ama uongo, najua sisi hatujui, but according to me, najua mtu akirepiwa yawa, yani kurepiwa ni kitu taki, si ndio?
Ehe. Lakini ehe.
Meaning ya huku enjoy, si ndio?
Yes. Yes.
So kama mtu amekurepa amekufanyia kitu upendi, na unajua kwa wasichana kama kuna kitu wana keep sana ni ile love, yani hawatakangi mtu anawa mistreat kwa mapenzi.
Yes.
Msichana anaweza fanya anything for love, na kama hakupendi yenyewe hata umpe hata 1M haizi lala na wewe. Sasa unaona? So hii story ya Miss P akisema sijui amerepiwa iko kind tricky. Juu mi na feel sometimes inaweza kuwa ni kiki ama tu, hebu wewe toa kwanza maoni before ni conclude.
Ai. Ah. That's kiki. That's kiki. Mimi najua vizuri sana hiyo ni kiki. Juu kitu ya kwanza, let me tell you one thing. As we can see kwa hiyo video yenye ameinterviewa kwa huyu nani anaitwa nani? Huyu Ali, hebu tuangalie anaitwa nani, whatever presenter Ali.
Ali Hassan, sijui ni Ali Hassan walimuita.
This girl is like hata sometimes ana smile. Do you know how being raped hurts? Hiyo kitu inakwanga very hurtful. Unaona? Si ati nime experience like nini, lakini I've seen those people. They are very hurted. Hata waki-explain, they even cry. Hata kama ni once. Unaona, they cry because unapata it's painful, very painful inside.
Yeah, hiyo ni kweli by then.
Mtu alikushika without you na hata labda haukuwa in that mood. Unaona, hata maybe huko unafikiria kitu kama hiyo, hata maybe huko unafikirianga unaweza kuwa in a relationship with someone like Willy Paul, unaona, inaweza kuhurt vibaya sana, vibaya mpaka yani unaona mpaka kama anaitwa nani huyu mwenye tulikuwa tunaambiwa mkeni ana nini Omosh.
Oh, Moshi.
Eh? So unaona ana explain kitu mpaka ana cry, unaona?
Analia by that.
But this one, this person is explaining something mpaka anaikamate. Yani koo imekauka juu ya venye anadanganya tu.
Lakini unajua, okay.
Alafu another thing, how does someone rape you once, twice, thrice, many times na bado unaendelea kwenda huko? That means it was love making.
Maybe alienjoy.
Miss P, yeah. So Miss P anafaa kutuacha kutubeba sisi ni mashosho.
Unajua, okay, like by that sometimes unajua tusimwekee makosa. Unajua Willy Paul, by the way Willy Paul amejulikana na story mbaya mingi sana.
Yeah.
Like sometimes anajulikana kama bad boy. Yani kuna venye jina yake si poa.
Yeah.
Unaona? So, alafu tena Willy Paul kitu ingine, Willy Paul si ati mimi namtetea, si ndio? Anaweza kuwa amefanya hiyo kitendo, maybe hatujui. Unajua Willy Paul sasa ana msimamo tusema, unajua hii ndio shida ya msanii, uko na mademu kila wakati, uko na huyu, uko na huyu, so hauna ile msimamo wako.
Yes.
Yani unajua Willy Paul angekuwa kama Bahati ako na Diana, Miss P aanze kusema ati Bahati amemrape Diana, angeleta noma, muulize we bwanangu hawezi kurape.
Yes. Yes.
Lakini sasa hii Willy Paul ni Willy Paul atajitetea peke yake, hakuna demu atakuja asema aje bwanangu hawezi kurape.
Na
Na Miss P angeenda kusema kitu kama hiyo akijua demu wake hata, unaona.
yes. Yes. Yes.
Alafu kitu ingine, huyu demu akisema ati nilifeel sometimes inaweza kuwa ni kind, juu hata mimi nilifeel nimeanza kumpenda. Si alisema kitu kama sasa nikashindwa, mtu akikurepu nafaa kumchukia kabisa, si ndio?
Yes, alisema yes.
Alafu sasa kitu ingine kutoka juzi nimeona by the way Willy Paul sijui
How akisema jina ya album yake
album, So mi nimeona, unajua Kenya yenyewe tumewazoea. Mi nimeona ni kinda kiki ya kutoa hiyo album, maybe kuna ngoma ndani inaongelea story kama hiyo, ama kuna kitu inaongelea kuwekelewa.
ndio album amefanya na Miss P.
Wewe utakuja kuniambia itakuwa hata nimewekelewa nilirape, unaona? So mi hii story ya Miss P Pia Miss P unajua kuna ile amekuwa kwa Willy Paul sana kama amesainiwa. Alafu unajua dem kama huyo kainda Willy Paul maybe alifika akaona huyu dem kutoa ngoma peke yake kama ina kiki haiwezi trend.
Yes.
Acha alete kiki, at least watu watamjua, waanze kumsaidia, wamuonee huruma.
Na
Si hii ni Kenya tuko. Unajua vitu zingine tunaona.
bana wanatubeba hapa ni mashosho hapa bwana.
Alafu dem hata fulani anasema ati walipatana na Willy Paul. Vitu zingine hazi make sense.
Imagine. Another thing, how does your mother know about where umesainiwa?
Online.
Alafu ati mama yako ndo anaongea na Willy Paul akitetesha Willy Paul ati mbona ulipi mtoto wako? How now? How does your mother get into your business?
Unajua okay, mi kitu najua kitu moja ni industry sometimes mziki. Unajua Willy Paul hajafika na tuambiane ukweli, unaona?
Yes, hajafika.
Ni kama saa hii hata Bahati si alijaribu kusign huyu Peter Blessing ikashindikana.
Yeah.
So Willy Paul hata akijaribu kusign mtu saa hii kuna venye itamkalia ngumu. Unajua Willy Paul saa hii wako top 3 huko wanakimbizana, kila mtu ajaribu kufika 1M haraka. Maybe Otile, Bahati, sijui nani. Na Willy Paul sasa akisign msanii mwingine meaning ataanza kumubush. Wewe umeona story ya Rayvanny na Harmonize? Walikuwa wanakimbizana, Rayvanny akiwa 2.5, Harmonize akiwa 2.49. Akienda 2.6, Harmonize ako 2.6 hapo. Lakini saa hii tangu asaini hawa wasi wengine, saa hii Harmonize ako 2.7, Rayvanny ako 3.2. Yaani anaelekea 4M. Unaona hiyo gap amemwacha almost 500,000 subscribers. So Willy Paul, najua sometimes tunalearn vitu zingine kutoka kwa watu wengine. Ameona yenyewe acha ni keep huyo dem. Of course anaimba poa kila kitu. Nitamsimamia. Lakini time ikifika mimi namtaka kumsupport, maybe ile time ya kumsupport haijafika. But sasa huyo dem aliona nikifanya hii kiki nimerepiwa, kuna venye hii kitu inaweza enda trending. Alafu by then nilikuwa naomba sana kama unaweza soma hizo comment section tuone vile watu wamesema.
Hey, watu wanaweza
Unajua maybe unajua tunaweza pata, unajua fununu ikuangi mbali na ukweli.
imagine ati sasa mtu akasema watu wangu wa nguvu supportini, huyu ni mwenye presenter.
Ah, huyo ni
Sasa mwingine akasema you are talented, Afresh is also blah blah blah, Hongera Miss P, you are talented. But another thing is wewe
Hakuna mtu amesema kiki. Niko sure kuna mtu mahali amesema they are chasing cult.
kuna ebu
Kuna obvious yezi kosa.
ngojea, sigoje, lazima tuone juu mi another thing kenye inaniambi inanionye ina nini inanishangaza, mimi sijasikia any story ati Miss P ametoka nini.
Niko sure kuna mtu mahali.
This is just nini niitwaje?
Ni story tu by that mimi sijaisikia ati ametoka.
Sijasikia ati ameshatoka nini. Mi nimesikia kwani watu wanatokanga hivyo tu nini records wamerekodiwa.
By the kama huyo amesema vizuri sana. Kuna mtu amecomment poa sana, ameambia huyu presenter, based on what she said she went through, I feel her. However, you need to interview Willy in the same platform soonest for a fair comparison for their stories.
The same.
Yeah, at least amleta hapo Willy Paul na yeye aseme hii story inaekelewa na niko sure.
But another thing inanishangaza ni okay, we waited, we really waited for response.
Nataka uende kwa unaona sasa hiyo najua nilikuwa naona imeletea Willy Paul sana fan base sana.
Usikize.
Nataka uende I guess hapa watu walijaribu kukua fair. Watu walikuwa fair by that. Watu hawakucomment sana.
Watu by the way hawakucomment vibaya, but kenye niko nayo ni swali niko nayo ni nani Miss P amesema hizi mambo zote za Willy Pozee. Instead ya kugojea tuone Willy Pozee response, si kenye tunaona ni Willy Paul akisema guess my next album.
Like unajua okay,
Guess about my next album nini video sheet. Yani surely, really?
Unajua tumeona hii by the kitu ikiwa kwa wasanii wakubwa. Unajua kuna wasanii wakubwa wako na nini yao inaitwaje? Wako na ile yani respect yao. Imagine mpaka amemweka bado kwa nini? Ilikuwa nimeona amemweka kwa inaitwaje? Sio nimeona Miss P mahali fulani hapo kwa.
Hapana, hiyo ni mambo ya nini.
Okay, acha tumuone Willy Paul, nataka kuona hizo comments zake vile watu leo walikuwa wamemcomment. Si ndio huyo alisema Bwana Mkunaji amepata jina ya album.
Ati alisema ati
Guess the name of the album.
guess the name of album.
Guess the artist featured. Unajua by the way Willy Paul napatanga
Anaweza kuwa amefeatured nani by the way ndani.
utasikia tu unajua tu Kenya tu.
Miss P yako ndani. Ati jisifu hapo ati bwana mkunaji, kesho daktari atakusifu kimaliza ndizi nusu.
Surely, unajua sasa kitu kama hii ndo maybe Willy Paul anataka na watu hawaelewi.
Sasa ona sasa. Been watching Lie and all Ali's interview with Miss P. I'm wondering how you all didn't see this coming. Wa. Wacha kujifanya busy huko, tunajua umetumia Miss P.
Yes, people.
Hatuchochi, but remember parents are watching. Do clean sheet bila kiki, watu waone tu. Look at how Otile does his stuff. Exactly.
Exactly.
Hizi kiki ni za ufala bana.
Yeah.
Anaambia Miss P, hebu enda uniongelee vibaya watu wanifuatilie.
Imagine.
Unaona? Unajua sasa saa hii ukiangalia by the comments zote lazima sitaongelea huyo Miss P.
Miss P.
Hata kama Willy Paul atapost kitu yoyote, Miss P ndiye anaongelea. Wewe hakuna comment iko hapa yenye haina Miss P.
Yeah, sika na
Juu iko related na ile. Yaani ashapata ile wave alikuwa anataka.
yeah.
Unaona? So anataka hiyo album yake at least isikizwe. So manze, for today
We thank you so much to listen to us.
hata pia mtu anaweza peana maoni. Unajua kuna watu wako na fununu by the huko nje wanaweza tuambia vile pia wameona hii maneno, si ndio?
Yeah, by the way, wameona hii maneno, you can comment below, tell us what you know, tell us kama ni ukweli venye si ama tumeona, you can tell us more.
Kama ni ukweli. Lakini vile nilisema Willy Paul can do anything to trend. Msisahau hiyo.
By the way, hiyo kitu, Willy Paul can do anything.
Nilisemanga hiyo kitu. Interview yake kuna interview tulifanyanga. So hopes mnaendelea kukumbuka my words.
Kukumbuka my words, our words manze.